Wengi wetu leo tumesikia habari za mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo ambaye alipokuwa akiishi hapa duniani alichagua watu takribani 12 ambao ni mitume waliokuwa akizunguka naye popote aendapo akilihubiri neno la Mungu. Mitume hao 12 walijulikana pia kama wanafunzi wa Yesu au wafuasi wa Yesu. Yesu Kristo aliwachagua mitume hao katika hali tofauti tofauti za maisha. Kuna wengine walikuwa wasomi na wengine hawakuwa wasomi na walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali. Leo ninakuja kukueleza jinsi wanafunzi hawa wa Yesu walivyokufa mmoja baada ya mwingine. Karibu twende sawa mwanzo mpaka mwisho. Mwanafunzi wa kwanza aliitwa Mathayo. Huyu aliuawa kwa upanga huko eneo moja linaloitwa Uhabeshi ambayo kwa sasa inajulikana kama Ethiopia, baada ya kuonyesha imani kali dhidi ya Yesu Kristo. Alijeruhiwa kwa upanga na kidonda chake hakikupona mpaka umauti ulipomfika. Huyu aliitwa Mathayo. Wa pili ni Marko. Huyu alifariki huko Alexandria ambako kwa sasa kunaitwa Misri baada ya kuangushwa na farasi barabarani. Aliangushwa vibaya na hakupata msaada. Historia zinaonyesha kutokana na kuangushwa na farasi mwishowe akafariki. Watatu ni Luka. Luka yeye alinyongwa huko Ugiriki. Hii ni kutokana na msimamo mkali dhidi ya imani ya Yesu Kristo. Na wa nne ni Yohana. Yohana walikuwa wawili, kuna Yohana yule aliyekuwa mbatizaji, lakini pia kuna Yohana huyu ambaye alikuwa ni mtume wa Yesu, yani Mtakatifu Yohana. Tunamzungumzia Yohana mtume wa Yesu Kristo. Huyu inasemekana alitumbukizwa kwenye pipa lenye mafuta yaliyokuwa yakichemshwa katika moto mkali katika nchi ya Roma ambayo kwa sasa inaitwa Italia. Hata hivyo, kwa muujiza inasemekana ya kwamba hakuungua kabisa. Waliokuwa wakimchoma katika mafuta walipoona ya kwamba haungui, basi wakaamua kumtoa na alikuwa mzima kabisa. Baada ya hapo wakaamua kumpeleka kwenye gereza moja ambalo lilikuwa katika migodi katika kisiwa cha Patmos, na huko ndiko alipofunuliwa na Mwenyezi Mungu na kuandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Baadaye aliachiwa huru na kwenda kutumika kama askofu huko Edesa ambako kwa sasa kunaitwa Uturuki, na huko alifariki akiwa mzee sana. Ni mtume pekee aliyefariki bila mateso. Alifia huko Uturuki kwa sababu ya uzee wake tu. Yeye ni tofauti kidogo na mitume wengine wa Yesu Kristo ambao wao walikufa kwa mateso makali dhidi ya kutetea ukweli wa Yesu Kristo. Na mwanafunzi wa tano alikuwa akiitwa Petro. Wengi sana tunamfahamu Petro. Petro ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo ambao ni maarufu sana mpaka sasa, kwa sababu alikuwa ni mwenye tabia ya kuongea sana. Alikuwa ni mwongeaji na mchangamfu sana. Historia inaonyesha kwamba alipata adhabu ya kifo cha msalaba, na yeye alisulubiwa tofauti na Yesu Kristo. Alipotaka kusulubiwa kama Yesu Kristo alikataa, akisema ya kwamba siwezi kusulubishwa kama alivyosulubishwa Bwana wangu, badala yake ninahitaji munisulubishe kichwa chini, miguu juu, kama kuonesha heshima ya Yesu Kristo. Aliomba asulubiwe kwa namna hiyo na hakutaka kusulubiwa kama Yesu. Na wale waliokuwa wakimsulubisha walimkubalia ombi lake na kumsulubisha kichwa chini, miguu juu katika msalaba. Na mwanafunzi wa sita aliitwa Yakobo. Yeye alikuwa kiongozi wa kanisa baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Inasemekana alitupwa kutoka juu ya mnara mrefu kabisa wa hekalu unaokadiriwa kuwa na mita 100 baada ya kugoma kumpinga Kristo. Mnara huo ambao alitupwa Yakobo inasemekana ni ule ambao shetani aliutumia kumjaribu Yesu kwa kumwambia kama yeye ni mwana wa Mungu ajitupe mpaka chini, maana imeandikwa Mungu atakuagizia malaika nao watakudaka. Baada ya kumtupa Yakobo kutoka kwenye huo mnara mrefu wa hekalu, waligundua ya kwamba hajafa. Walipogundua hivyo ya kwamba hajafa, walimpiga na mawe mpaka akafa. Na mwanafunzi wa saba ni Yakobo mwana wa Zebedayo. Huyu alikuwa ni mvuvi kabla ya Yesu hajamteua kuwa mwanafunzi wake. Akiwa kiongozi mkubwa wa kanisa, Yakobo alichinjwa huko Yerusalemu Kukatwa kichwa kwa amri ya Herode. Na mwanafunzi wa nane aliitwa Bartholomayo. Huyu pia alijulikana kama Nathanaeli. Alikuwa ni mishonari huko Armeni ambako kwa sasa kunaitwa Asia. Alimshuhudia Yesu Kristo huko Uturuki akifundisha na kuwaeleza watu habari za Yesu Kristo. Yeye aliuawa kwa kupigwa fimbo baada ya kugoma kuacha mafundisho yake ya kumtetea Yesu Kristo huko Asia. Mwanafunzi wa tisa alikuwa ni Andrea. Yeye aliuawa kama Petro huko Ugiriki kwa kusulubiwa juu ya msalaba, kichwa chini, miguu juu, sawasawa kabisa na Petro. Ila baada ya kuwambwa msalabani, aliendelea kupaza sauti akilihubiri neno la Mungu mpaka mauti ilipomfika. Akiwa msalabani, aliwaambia wafuasi wake, nilikuwa naisubiri saa kama hii. Na mwanafunzi wa 10 yeye ni Tomaso. Aliuawa kwa kupigwa na mshale huko Chennai ambako kwa sasa kunajulikana kama India. Katika moja ya safari zake kama mishonari kwenda kuanzisha kanisa huko, ndipo alikamatwa na kupigwa mshale. Na mwanafunzi wa 11 ni Yuda ambaye ni Tadei. Yeye aliuawa kwa kupigwa mshale ubavuni mpaka kufa. Na mwanafunzi wa 12 aliitwa Yuda Iskarioti. Yeye ni maarufu sana katika ulimwengu uliopita na ulimwengu huu wa sasa kutokana na umaarufu wake wa kufanya jambo la ajabu la kumsaliti Yesu. Huyu alijiua yeye mwenyewe kwa kujinyonga baada ya kujua ya kuwa amekwisha kumsaliti Yesu, na alimuuza Yesu kwa maadui kwa vipande 30 vya fedha. Baada ya kujua habari za hao wanafunzi 12, ni vema ukijua habari za mwanafunzi mwingine aliyejulikana kama Tadayo au Matia. Huyu ni mwanafunzi aliyeteuliwa na Yesu kuziba nafasi ya Yuda Iskarioti ambaye alikuwa ni msaliti aliyejinyonga baada ya kugundua ya kwamba amemsaliti Yesu pale alipomuuza kwa vipande 30 vya fedha. Huyu aliuawa kwa kupigwa mawe hadi kufa. Baada ya hapo akakatwa kichwa. Kuna mtu mwingine pia ni vema ukimjua, naye si mwingine ni Mtume Paulo. Yeye Mtume Paulo hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu, lakini huhesabika kama mfuasi wa Kristo na mtetezi wa mwanzo wa kanisa. Huyu aliteswa na baadaye akachinjwa na Emperor Nero huko Roma baada ya kifo cha Yesu Kristo. Kabla ya kuchinjwa, Paulo aliishi muda mrefu sana gerezani, ambapo akiwa huko aliandika barua na nyaraka nyingi sana kwa makanisa mbalimbali yaliyokuwepo ulimwenguni. Na vitabu vyake vingi sana ambavyo ameviandika vipo katika Agano Jipya katika Biblia Takatifu, ambavyo vinafundisha misingi ya Ukristo katika Agano Jipya, kama vile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, wa Korintho, wa Efeso, wa Kolosai, wa Thesalonike, Timotheo na vitabu vingine vingi. Hawa mitume walikubali kumtetea Yesu Kristo bila kujali kifo kilichokuwa mbele yao. Na wewe je, utakubali kumtetea Yesu Kristo hata kama kutakuwa na kifo mbele yako? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ubaki ukijiuliza maishani mwako, lakini ukae ukijua ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Utasoma katika Mathayo 10 fungu la 23. Na huu ndio mwisho wa makala hii fupi inayoelezea jinsi wanafunzi wa Yesu Kristo walivyofariki mmoja baada ya mwingine hapa duniani. Msimuliaji ni mimi Sangaricha. Usikose kufuatilia simulizi nyingine nyingi zitakazotumwa hapa hapa Afama TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa marafiki ili wote wapate kusikia habari hizi. Na Mungu akubariki sana.